Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu amenipa tena siku ya leo kusimama tena katika madhabahu yake ili Mungu anitumie kuachilia kile ambacho Mungu amekusudia tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru Mungu, Mungu amenipa somo zuri lenye kichwa kinachosema mfahamu zaidi ROHO-MTAKATIFU na unufaike na usaidizi wake katika maisha yako. Mfahamu zaidi ROHO-MTAKATIFU na unufaike na usaidizi wake katika maisha yako. Ni somo zuri, na Mungu akupe neema na Mungu afungue akili zako upate kuelewa. Hili somo litakusaidia na litakupa matokeo mazuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Natamani tuangalie swali hili linapoanza. ROHO-MTAKATIFU ni nani? ROHO-MTAKATIFU ni nani? Kwa sababu mara nyingi watu wamesikia kwa habari ROHO-MTAKATIFU, ROHO-MTAKATIFU umesikia, hata wewe najua umesikia. Na inawezekana kabisa kwa akili kwamba anakaa ndani yako. Lakini ROHO-MTAKATIFU ni nani? ROHO-MTAKATIFU kwa maana nyepesi naweza nikasema ROHO-MTAKATIFU ni roho ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. ROHO-MTAKATIFU ni roho ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni roho ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukifunga kitabu cha Zaburi ni kuonesha hili jambo. Zaburi sura 51 mstari wa 11. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Zaburi sura ya 51 mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kwa unaona Daudi anamuomba Mungu, anasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Maana yake ni roho ya Mungu ambayo ni ROHO-MTAKATIFU. Daudi anasema kwamba usiniondolee roho yako, usiniondolee. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 8 mstari wa 11, Warumi sura ya 8 mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo tunaipata pia kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake. Na ndio maana nakwambia kwamba ni roho ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, roho yake aliyemfufua Yesu Kristo, aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo nataka nikuoneshe ushahidi wa maandiko kidogo, nimekupa kama hiyo mistari miwili ili uweze kuelewa kwamba ROHO-MTAKATIFU ni roho ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Okay. Kwa mfano, mwanadamu ana roho yake, mwanadamu ana roho yake, lakini pia Mungu pia ana roho yake. Mwanadamu ana roho yake, lakini pia Mungu ana roho yake. Na ndio maana kusoma kitabu cha Wakorinto ile sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili, maandiko yanasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ukienda mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu, kwa sababu ni roho yake. Kwa hiyo kama mwanadamu pia ana roho, vivyo hivyo pia Mungu ana roho. Huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndio maana unaona wazi kabisa mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu yajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ana roho, lakini pia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ana roho. Ana roho. Sasa nisikilize vizuri. Mungu ni roho na anayo nafsi. Mungu ni roho na anayo nafsi. Kadhalika pia mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Kwa tofauti ya Mungu na mwanadamu, wanadamu ni roho zenye miili, lakini Mungu ni roho, anayo nafsi, hana mwili. Lakini sisi tumepewa mwili na tunayo nafsi pia. Kwa hiyo mtu ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Lakini pia Mungu ni roho, lakini anayo nafsi. Kwa hiyo roho ya mtu ni mtu kamili. Nisikilize vizuri, utanielewa. Roho ya mtu Ni mtu kamili. Kadhalika roho ya Mungu ni Mungu kamili au ni Mungu halisi. Nasema hivi, roho ya mtu ni mtu kamili au ni mtu halisi kwa tafsiri nyingine. Kadhalika roho ya Mungu ni Mungu kamili au ni Mungu halisi. Ni Mungu kamili au Mungu halisi. Kwa mfano, mtu akifa au mwanadamu akifa, haina maana kwamba roho yake imekufa. Haina maana kwamba roho yake imekufa, bali mwili wake umekufa. Mtu akifa au mwanadamu akifa, haina maana kwamba roho yake imekufa, ila mwili wake umekufa. Na mwili wake ulivyokufa, maana yake roho pamoja na nafsi yake inaondoka. Kumbuka kusoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa kabla mwanadamu hajafinyangwa kwa mavumbi ya ardhi, ule mwili hujafinyangwa na roho ya mwanadamu ikakaa ndani ya ule mwili. Kabla ya mwili mwanadamu alikuwa na sura na mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu ana roho na anayo nafsi. Na kwa sababu hiyo mtu akifa, maanake roho yake na nafsi yake vinaondoka, na kwa sababu hiyo anakuwa katika picha na sura ya Mungu, kama vile Mungu alivyo roho na nafsi, kama vile Mungu alivyo roho na nafsi. Kwa hiyo roho na nafsi inaondoka kwenye ule mwili au katika nyumba yake. Na kwa sababu hiyo utasikia watu wakilia wakisema kwamba ametutoka, ametutoka. Wanacholilia hawalilii ule mwili ambao uko hapo, kwa sababu kama angekuwa analilia mwili ambao anauona hapo, hata kama uko kwenye jeneza, ilikuwa haina maana kulia, kwa sababu ni mwili unaonekana, ila wanalilia yule mtu halisi ambaye ni roho kamili, roho halisi ya huyo mtu imeondoka katika nyumba yake, imeondoka katika nyumba yake, na ndio maana wanalia, na ndio maana utasikia watu wakisema kwamba ametutoka, maanake roho ya yule mtu halisi imeondoka, kilichobaki ni nyumba ya yule mtu ambayo haina maana kabisa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kwa hiyo kama mtu halisi ni roho yake, basi utambue leo kuwa Mungu halisi ni roho yake. Kama vile mtu halisi ni roho yake, basi utambue ya kuwa Mungu halisi ni roho yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu Baba halisi. Ndicho nilichokuwa natafuta. Nimezunguka kupa mifano ya mwanadamu ili uweze kuelewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu Baba halisi. Kwa unapomtaja Roho Mtakatifu, maana yake unamtaja Mungu halisi. Mungu halisi, Mungu Baba halisi. Na ndio maana utaelewa kuna kipindi Yesu alisema unaweza ukamkufuru mwana wa Adamu, maana yake yeye mwenyewe Yesu, na Yesu akasema utasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa milele. Maana yake anajaribu kuonesha thamani ya yeye na Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu yuko juu, maana yake ni Mungu Baba halisi. Na ndio maana yeye unaweza ukamkufuru, maandiko anasema utasamehewa, lakini usije ukamkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu hutasamehewa milele. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu Baba halisi, kama vile roho ya mwanadamu ni mwanadamu halisi, ni mtu halisi. Kadhalika pia roho ya Mungu au Roho Mtakatifu ni Mungu Baba halisi, na kwa sababu hiyo usimkufuru, usimkufuru. Haleluya. Ngoja nikupe mfano kwenye kitabu cha Mathayo sura 27. Mathayo sura 27 46, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabachthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Nataka nikuoneshe kitu gani? Kumbuka Yesu alipokuwa anaenda msalabani alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, na Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anamuongoza kila mahali. Alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, na kwa sababu alivyokuwa pale msalabani, kwa sababu alikuwa anachukua dhambi ya ulimwengu. Madam Roho ya Mungu ni Mungu Baba halisi na ni mtakatifu, na maana anaitwa Roho Mtakatifu, aliondoka ili abebe dhambi za ulimwengu pale msalabani.
Na kwa sababu ya utakatifu wake akaondoka. ROHO-MTAKATIFU alivyoondoka, kitu gani kilichotokea? Yesu akapaza sauti, maandiko yanavyosema, akapaza sauti, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Alikuwa anazungumza kwa habari ya ROHO-MTAKATIFU, kwa sababu ilikuwa ni roho ya baba yake ambayo alikuwa anatembea nayo. Okay, kwa mfano mwingine ili mnielewe. Kumbuka hata malaika Gabriel alivyomtokea Mariamu, akamwambia kwamba atapokea mimba na atazaa mtoto na huyo mtoto ataitwa Yesu. Mariamu aliuliza, litawezekanaje neno hili? Au litakuwaje neno hili? Ila Gabrieli akamjibu akamwambia kwamba ROHO-MTAKATIFU atakujilia juu yako. Atakujilia juu yako, na nguvu za Mungu aliye juu zitakufunika kama kivuli, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Okay. Kwa hiyo Yesu kutoka kwenye tumbo la Mariamu, Yesu kutoka kwenye tumbo la Mariamu mpaka mimba yake ikatungwa ni kwa sababu ya ROHO-MTAKATIFU alikuwa amemwatamia Mariamu. Na ndio maana maandiko anasema kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, kwa sababu aliyemwatamia alikuwa ni ROHO-MTAKATIFU. Na huyo ROHO-MTAKATIFU nimekwambia ni Mungu Baba halisi. Ni Mungu Baba halisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kwa hii siku ya kwanza, nilikuwa nataka niweke utangulizi huu ili upate ufahamu ya kwamba ROHO-MTAKATIFU ni Mungu Baba halisi. Umesha kufikiri neema ambayo tumepewa sisi wanadamu katika Agano Jipya? Huyu Mungu Baba kutupa roho yake mwenyewe akae ndani yetu. Umesha kufikiri umuhimu na thamani ambayo tumepewa na upendo ambao Mungu ametupa? Ni upendo mkubwa sana huyu Mungu Baba kuishi na sisi ndani yetu kwa njia ya roho yake. Ni neema kubwa sana, ni upendo mkubwa na ni upendeleo mkubwa sana ambao wanadamu tumepewa. Lakini si watu wengi sana hii siri wanaifahamu. Na ndio maana Mungu amenipa neema hii nifunue ile somo hili kwa kadri Mungu atakavyoniongoza, ili angalau upate ufahamu, upate uelewa juu ya hili somo, ili uzidi kumjua na kumfahamu huyu ROHO-MTAKATIFU, ili unufaike na yeye kuwa pamoja na wewe katika maisha yako, ili akusaidie, ili akusaidie. Haleluya. Mungu wangu akubariki sana. Nilikuwa naweka utangulizi siku ya leo. Kwa Mungu akupe neema uendelee kunifuatilia. Ni somo refu kidogo, uendelee kunifuatilia. Share kwa mtu mwingine ambaye atanufaika na hili somo. Share, usiwe mchoyo. Na Mungu wangu atakubariki sana. Mungu wangu atakubariki sana. Ngoja niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako. Lihimidiwe sana Baba jina lako. Asante Bwana Yesu kwa neema hii ambayo Mungu umetupa kusikia ile somo kwa hii siku ya kwanza. Ninaomba Bwana Yesu mpe neema huyu ambaye Bwana Yesu ananitazama na kunisikiliza. Uzidi kumpa neema e Bwana ya kulifahamu hili somo, na mpe neema Bwana Yesu alifuatilie. Muondolee kila aina uzito na kila aina upinzani wa kufuatilia hili somo e Bwana, ili ROHO-MTAKATIFU we Mungu uliye wa kweli azidi kukufahamu wewe na azidi kukujua wewe, ili apate manufaa ya wewe kuwa pamoja naye katika maisha yake. Sifa na utukufu zina wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wangu akubariki sana, endelea kunifuatilia. Amen.